Na mtazamaji, karibu katika viwanja. Mchezaji nyota wa Kenya Pipeline Pamela Adhiambo aliyejumuishwa katika timu ya taifa ya voliboli Malkia Strikers analenga kuandikisha historia kwenye mashindano ya Olimpiki. Mwanahabari wetu Jeff Mogire anatuarifu.
Alipoitwa mara ya kwanza mwaka 2018 kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya chipukizi ya volleyball ya Afrika, ilikuwa dhahiri kwamba taifa lilitarajia makuu toka kwa kinda huyu wa Kenya Pipeline.
And from that under 20, that one was the only way and the only place that gave me an opportunity so that I can be able to be known and recognized in the country as a player.
Baada ya kuimarisha viwango vyake akiwa Kenya Pipeline, miaka mitatu baadaye amepokea mwito wa timu ya taifa Malkia Strikers.
I never expected my name to be there, but it came there. And I can say that was one thing that motivated me so much now to continue playing even volleyball at a very high level.
Wakati timu ya taifa Malkia Strikers inaelekea Brazil kunoa makali yake kwa ajili ya mashindano ya Olimpiki, Adhiambo ni miongoni mwa malkia 16 bora walioteuliwa.
I'm going to ensure that my powerful attacks is used the way it is supposed to be used, and I'll use it to the maximum level that I can.
Uteuzi wa Pamela Adhiambo ni maandalizi tu kwake kujiandaa kwa mengi yanayomsubiri. Anahitaji kuwa tayari kuwajibikia bendera ya taifa na kuyabeba matumaini ya nchi iwapo haja italazimu.
I want to further up volleyball. My wish is to play professional volleyball, international volleyball, or the international matches, that is.
Nyota ya Adhiambo inang'aa wakati Kenya inapambana na janga la korona. Kuna mwanga wa tumaini kwa Adhiambo na chipukizo ya vizazi vya kesho. Kwa miongo kadhaa timu ya taifa Malkia Strikers haijakuwa na wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, lakini kwa mara ya kwanza Malkia Strikers ina mchezaji mmoja ambaye ana umri wa miaka 19, Pamela Adhiambo, ambaye sasa ana imani kwamba atafanya mabadiliko makubwa sana katika mashindano ya Olimpiki. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, mwelekezi wangu Jacob Ayo ananiambia muda wangu umekwisha na mimi itabidi nimetii amri. Namwona mwenzangu Zubeida Koome ambaye sasa ni Vice President, tutamuita hivyo, amejajaa kwenye studio tayari kuletea makala yapendayo ya kila siku ya Alhamisi ya Kioo cha Hoja. Na hii leo mtazamaji anazungumzia afya na usalama kazini. Basi jukwaa hili namwachia yeye. Mungu akipenda tuonane tena wiki ijayo. Mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji.